Refresh.
Okay, so let's step back hadi kitani tukasikilize Walimwengu. Bwana bwana, leo Walimwengu wako na Shishi Baby Shilole. Ukimtazama mwonekano wake sasa hivi dada yetu, kuna namna kama karidhika sana na maisha. Seems like life is good kwa upande wake, kwa sababu hata katika mambo ya weight tunaona kidogo ameongezeka. Sasa though ye mwenyewe hajali na amezungumza katika interviews kadhaa, hata on Instagram yake anaandika wazi kabisa kwamba hilo swala yeye halimuumizi kwa sababu kama tumbo ni la kwake halimuwashi, na you guys should just mind your business. Lakini walimwengu hawapendagi mambo ya kumind their business. Walimwengu wanapenda kuwa kwenye business za kila mtu, wakitoa maoni yao katika vitu ambavyo vinaendelea, especially kwa mtu kama Shilole ambaye ni superstar. So hebu wasikilize what they have to say.
Cha kumwombea apungue, make unene sio issue, inabidi apungue kidogo awe pisikali fresh.
Mimi namshauri afanye mazoezi apungue bwana. Alivyokuwa na ile shape yake ndo alikuwa anazidi kuwa mzuri zaidi. Sasa hivi anazidi kuwa kipipa.
Hamna mtu anaweza kumpangia kwa sababu hayo ni maisha yake ambavyo anavyoishi, ameridhika na maisha yake na mwili unakuja wenyewe kutokana na jinsi gani anaishi.
Mimi naambia tu wasimseme vibaya, wamwache tu kama alivyo, wasimseme vibaya kwa kweli. Maana hata kama ni wao watakuwa wanamsema vibaya, watajisikia vibaya, sio vizuri kumsema mtu sana mpaka inakuwa inapitiliza.
Shilole amenenepa sana siku hizi. Watu Shilole. Shishi.
Shilole simjui rafiki yangu. Nilikuwa namfahamu tu Makonde huyo.
Wamasai hawamjui Shilole?
Ah, sijui Shilole ni nani?
Shilole Shishi baby.
Eh?
Shishi.
Ni mwanamke?
Shilole.
Msanii?
Msanii.
Ah, sijui rafiki yangu.
Mmasai akinenepa mnamtenga, mnamfanyaje? Yaani Mmasai akimnene akiwa mnene afu mwanamke.
Ah, hamna, hawezi kutenga. Labda kama mgonjwa. Sababu na sisi tunasema kunenepa ni ugonjwa.
Kwa hiyo Shilole mgonjwa. Shilole anaweza kuwa mgonjwa.
Anawezekana.
Kwa sababu amenenepa.
Kunenepa ghafla anawezekana ni mgonjwa au ni mnenepa kawaida, lakini sana sana sio nzuri.
Wanaomsema vibaya kwamba amekuwa kipipa sasa hivi.
Hao ni wanini tu, lakini ni watu ambao binadamu kila anachofanya nadhani kama unavyojua kila anavyokuwa basi mtu lazima atasema, kwa sababu binadamu kusema ni kawaida yao na washazoea. Unaona? Lakini at least kama kitu kama hicho kwamba mtu anakuambia kwa nini amenenepa amekuwa hivi, ujue hao yani ni hivyo yani.
Kama ameamua apunguze mwili tu mazoezi au aunye dawa za kienyeji anapunguza mwili.
Refresh.